Hello, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Bana, wiki hii hapa ni wiki fulani pia imekaa ki hip hop. Biashara ya muziki inaendelea kung'aa. Peji mbalimbali zimepita na huyu mwamba, yani watu wengi sana wamepita na huyu mwamba, wamemsapoti bila hata yeye kuomba. Wasanii kibao wameweza kumsapoti bila hata yeye kuomba. Nadhani ukiwa ni mtu wa biashara za mtandaoni unaweza ukajiuliza kwa nini, yani kwa nini mshikaji ameweza kwenda viral kiwango hicho hapo? Kwa sababu imetokea tu ghafla, afu jamaa anaanza kutrend na vitu vingine kama hivyo na nini. Anaweza akawa alikuwepo kitambo kwenye mziki, amefanya mavesi mengi sana, lakini kwa nini vesi hii hapa? Kwa nini imekuwa hivyo? Nikwambie vitu vitatu ambavyo nimeviona kwenye verse ya huyu mwamba au hii Boxone ya huyu mwamba. Kitu cha kwanza kabisa, ameweza kuuza hisia. Ukiweza kuuza hisia kwenye biashara yoyote mtandaoni utafanya vizuri sana. Kwamba mwamba ameweza kuuza hisia kwa Watanzania wengi. Unajua watu wengi sana wameguswa, hasa vijana umri fulani, umeona ameweza kuwagusa kwa kile kitu ambacho anakiimba. Na ndio maana kila mtu anajiona kama kaimbiwa yeye kwamba mguu wa kutoka ndio mguu sijui nini. Kwanza ashukuriwe Mungu, pia mama. Watu wengi wanapenda Mungu, mama, mguu wa kutoka. Ameweza kuuza hisia kwa hawa watu na ni kundi kubwa sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kimemfanya aweze kufanya vizuri ni nyakati zimegongana. Nyakati zimegongana kwa sababu gani? Ukiangalia kwamba sasa hivi watu wengi, biashara nyingi, watu wana struggle. Yaani ukweli uko hivi, watu wana struggle kuweza kupata mkate wao wa kila siku, biashara ziko down sana. Kwa hiyo ngoma imetoka kwenye nyakati ambazo ni sahihi. Ndio maana umeona watu wengi wameshare hata bila kuambiwa, naomba unisaidie kushare hii na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu cha tatu ambacho nakiona humu ndani kwenye hii ngoma ya huyu mwamba, naona sauti yenye mamlaka, sauti ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kusimulia kwa rap maisha ya watu wengi sana. Kwa sauti ambayo unajua sio kila mtu amepewa sauti ya kuweza kusimulia kitu au kuongelea kitu na kikawagusa watu. So jamaa sauti yake ina mamlaka makubwa sana ya kuweza kusimulia haso na maisha ya Watanzania wengi. Ndio maana umemuona watu wameshare bila hata kuombwa. Kwa mimi nimeviona vitu vitatu hivyo ambavyo vimekaa kabisa kibiashara. Hata wewe ambaye unafanya biashara online, ukivifanya hivyo vitu ukaweza kugonganisha nyakati za baadhi ya vitu ambavyo unafanya, biashara yako itaenda. Ukiweza kuuza hisia mtandaoni, biashara yako itaenda. Lakini pia ukiwa na sauti yenye mamlaka, au sio bana? Sauti ambayo inaweza kusikika na kusikilizika, unaweza ukafanya vizuri, hususan kwenye biashara ya muziki. Angalia Engo Marioo anaweza kutuuzia hisia kwenye muziki wa mapenzi, muziki wa kulialia. Unaweza ukamkuta mtu yuko kijiji gani huko ndani ndani, hamjui hata Marioo, hajawahi hata kumuona zaidi ya kwenye mitandao na nini na vitu kama hivyo. Lakini wimbo ambao ameuimba Marioo labda Mombasa sijui nini, mtu analia nao kama kaimbiwa yeye. So ukiweza kuuza hisia, umeiweza biashara mtandaoni. So Mullaob ameweza kuuza hisia kwa Watanzania, ndio maana ametrend. Nyakati zimegongana, umekuwa ni wakati wake sahihi kufuatia situation za maisha zinazoendelea na nyakati aliyoiachia hii ngoma, mambo yametiki. Ni sawasawa kama umepeleka koti Njombe kipindi cha baridi, labda mwezi wa 6 fulani hivi, mwezi wa 5, wa 6, wa 7 umepeleka koti, mambo yameivana, yani vitu vimekubaliana. Lakini pia sauti yake ina mamlaka kubwa sana ya kusimulia maisha na haso za watu wengi, ndio maana watu wameweza kushare. Mimi yangu ni hayo tu. Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Bana, mwanaume ni simba, mwanaume jasiri, hakuna kulialia.